Fika mbali. Mwenye nyumba akamwambia we toka hapo.
Na ikaingia pale pale.
Dr. John Gottman ni kati ya watu ambao nimewataja sana. Kuna wasomi ambao nyanya na inapokuja kwenye migogoro ya ndoa na mheshimu Dr. John Gottman. Amefanya tafiti za miaka mpaka uzee wake. Anasema ili ndoa iwe na amani, katika kila baya moja pawe na mambo matano unayofurahia ili kuzima lile baya moja. Hujanielewa? Yaani kama unataja kero ya mwenzako kwenye ndoa yoyote ile, lazima uwe na matano mazuri ya kuzima baya moja. Kama yanawiana na kulingana, inatakiwa hiyo ndoa ipelekwe kliniki haraka sana. Sababu kuu za migogoro katika ndoa zote ambazo zinafanana. Walifanya tafiti Gottman na timu yake, walizunguka kwa watu wengi nchi mbalimbali, walienda nchi za Kiarabu, wakaja Afrika, wanaangalia zote, wakazikusanya zote kwa ujumla, walikuta yanatajwa mambo yafuatayo: kutokuelewana au kutokuelewa maumbile ya kitabia. Dokta ametoka kutaja kidogo mambo haya, migogoro ya kudumu, kuna mingine ambayo sio ya kudumu. Ile tabia kushindwa kuelewa kwamba kuna maumbile tofauti ya kitabia imekuwa ni mgogoro. Ndio sababu nilianza na swala la jinsi tulivyoumbwa tofauti, ili umuelewe mwenzako kwa nini anaongea sana, ili uelewe kwa nini ananyamaza sana, haongei akiwa na shida. Ukielewa hii itakusaidia kuepuka migogoro. Tukitoka hapa, kabla tujafunga mikutano hii, tutakuja kujifunza jinsi vichocheo vya mwili vinavyoathiri tabia. Dr. Gema amesema siku moja hapo ya kwamba mwanamke anapokuwa kwenye mzunguko wake wa kawaida, kuna homoni zinazalishwa, anaweza kuwa na hasira tu. Hujamkosea lakini amenuna. Sasa ukishamuona amenuna usianze kuunganisha na mgogoro, hivi nimemkosea nini? Hujamkosea, amesafiri, hayuko hapa, yuko anga za juu. Kwa hiyo ukishaelewa unajua hapa hakuna mgogoro, yuko sawa sawa kabisa. Kuna wakati mwingine harufu tu zinamkera, elewa haya mambo. Ukitoka hapo unaingia katika maumbile ya bongo. Bongo zimeumbwa tofauti, waya ziko tofauti kabisa. Mwanamke anaweza kubeba vitu vingi kwa wakati, anajitetea kukwambia ondoka hapo au unanichanganya. Muambie jambo moja baada ya ndiyo anaweza kubeba. Kwa usije ukachanganya kabisa. Usimlaumu mwanamume anayeangalia TV sebuleni wakati huo maharage yanaungua jikoni. Hawajaumbwa kuchanganya. Akiangalia TV yeye ni TV, maharage yanaungua kwa hana habari nayo. Mwanamke ameumbwa achanganye ili awe mlezi wa watoto. Haleluya. Mwanamke wa Kiafrika anatwanga unga wake. Tuko sawa sawa? Wakati amebeba mtoto wapi? Wakati kuna kanakocheza pale, macho yako pale. Yote vina kwa wakati mmoja. Mpe mwanamume atwange, abebe mtoto mgongoni, alafu angalie na mwingine. Katashuka mgongoni hana habari, atasikia kakilia, la kuna nini kinachoendelea hapo? Tatizo la pili ni mawasiliano mabovu kati ya wenzi. Yamechangia sana migogoro, mawasiliano. Ikiwa tu kuongea, wanasayansi wa saikolojia ya tabia wanasema kuongea tu ni sanaa, inatakiwa ujifunze. Kusikiliza ni sanaa. Sentensi moja inaweza ikaleta madhara au ikaleta faida. Kuna tofauti kubwa ya kumwambia mtu nyanyuka hapo uondoke, na kuna tofauti kubwa ukimwambia unaonaje ukiondoka hapo ukakae pale ni salama zaidi kwako. Kitendo kile kile, lakini sentensi iko tofauti. Mawasiliano, hii ni changamoto. Siku moja mchungaji Singo alikuwa anafundisha, anasema wenzi wanaanza wakiwa ndio wanaanza, wanaitana mpenzi, dear, sweetheart. Anasema ikishafika tu hatua ile wamezoeana, ni we we, ya, sio mpenzi, sweetheart, we.
Yameishia wapi? Mawasiliano. Tutaangalia hayo. Nyingine ni kutofikiwa matarajio kati yenu. Tutaiangalia kwa kina. Kila mmoja akiingia kwenye ndoa ana matarajio yake. Anapoanza kuona hayafikiwi, mgogoro unaanza. Asema nilidhani yuko hivi, kumbe yuko hivi. Nilifikiri anajua hiki, kumbe hajui. Haya yote yanaleta mgogoro mkubwa. Mgawanyo wa majukumu na utawala katika ndoa. Huu nao ni mgogoro mwingine. Nani ashike kipi? Nani afanye lipi? Watu wanagombana kabisa kabisa. Mwingine anakuambia ameingilia madaraka yangu. Sikiliza hii nyingine, sababu nyingine walioigundua. Wanasema mgogoro mkubwa ni mipaka ya watu wa nje katika ndoa. Na imekuwa ni sababu ya migogoro. Mipaka ya watu wa nje katika ndoa, yaani wazazi, marafiki na viongozi. Mpaka wake wa ushauri unafikia wapi? Unajua kwamba kuna wavulana, nimetumia neno wavulana kwa sababu katika aina za wanaume kuna mwanamume mvulana. Mwanamume mvulana ni yupi? Ni yule ambaye hawezi kufanya maamuzi ya nyumba yake mpaka ampigie simu mama yake. Yaani anataka kujenga nyumba, anapiga simu kwa mama. Mama, mama fulani anasema kwamba sasa tuhamie Arusha. Mama unasemaje? Mama anasema we Arusha msiende. Anashusha simu, anaenda kwa mkewe. Sasa mama amesema tusiende. Hiyo tunamuita mwanamume mvulana. Lakini sikia, mgawanyo wa majukumu na utawala katika ndoa, kitu ambacho wengi hawaelewi. Tunagawanyaje majukumu? Nimesema nani afanye kipi na kipi mtu asifanye. Sikilizeni wanandoa mlioko hapa, ili uendelee kufuatilia vizuri, itakusaidia. Sikiliza, Biblia haijabadilika. Inapokuja hoja ya wokovu, mume na mwanamke wote ni kitu hiki, haibadili. Wokovu hauingiliwi na jinsia. Inapokuja kwa habari ya madaraka ya familia, mwanamume ni kichwa cha nyumba, mwisho wa kunukuu. Yaani hiyo haina mjadala. Na wengi wakisikia tunasema hivi wanasema sasa mnaendekeza mfumo dume. Haina mfumo dume. Wewe endelea kufuatilia, nitakupa mafungo ya Biblia na lugha zilizotumika. Iko wazi kabisa, kuna madaraka. Mwanamume ni kichwa cha nyumba yake. Sasa mgogoro ni kwamba wengine anataka awe kichwa cha nyumba za wengine. Ni ya kwako pale. Madaraka yaeleweke vizuri kabisa. Eleweni mipaka yenu vizuri kabisa. Elewa lugha ya kutumia. Mfano tu rahisi, nakupa vionjo vya huko baadaye. Mwanamke anavutiwa kwa kusikia zaidi, wakati mwanamume anavutiwa kwa kuona zaidi. Ndiyo maana wewe mama pale kwenye nyumba yako, kuoga na kupendeza si swala la mjadala, ni lazima. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Sio umegonga gagulo lako la tangu ukiwa unamenya ndizi, unaenda nalo mpaka jioni. Hapana, hiyo ni lazima. Lazima upendeze pale nyumbani kwako. Pendeza kabisa kabisa. Vaa vizuri, pendeza nyumbani kwako vizuri kabisa. Lakini mwanaume aelewe yafuatayo: utumiaji wa lugha kali kwa mwanamke inashusha kiwango cha upendo wake kwako. Ndio tofauti ilivyo hii. Ukishaelewa tofauti hizi ujue kumbe kwa mwanamke kuna lugha ya kutumia, na mwanamke naye ajue kumbe inatakiwa nianze kupendeza kwa viwango vya Biblia. Aone imeandikwa kabisa kwenye Biblia, iko wazi kabisa kabisa. Na tutaangalia Biblia imeeleza mpaka manukato ya kutumia. Tusimame tuombe. Hili likubadilisha katika maisha yako. Tunakushukuru Mungu kwa haya anayotupatia. Kuanzia leo tunaanza mada hii. Kesho tunapoenda kwa kina, ndoa ambazo zilikuwa zina migogoro, amani ikatawale, furaha ikatawale, machungu yakapotee, sherehe zikarudi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.